Zungumza hivi. Sasa siku moja nataka niombe hivi. Mwambie Mungu, naomba naposhuka kwa watoto wako, naomba niwe na waka moto. Kwa sababu wananichukulia kwa hapo hapo. Nikishuka hivi hapa, baba baba baba, naona moto. Alafu naongea neno moja nafunga ibada. Umebarikiwa. Watu wanalapa kanisani. Unaniangalia na mimi nakuangalia. Neno moja tu. Roho wa Bwana furika hapa, alafu tunafunga milango. Au milango tunaacha hivyo hivyo. Ukishamaliza hiyo ni saa 7 usiku au saa 2, utainuka kwa wakati wako unajipukuta mavumbi uendaka. Lakini naomba Mungu ile spirit ya kuwaka moto kabisa. Mbona Musa alikuwa anawaka moto? Eti. So alikuwa anawaka moto?
Yes.
Ni utakatifu tu eti.
Mm.
Ni utakatifu tu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Nisomee ule mstari wa 20, anza kwa 20 18.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali.
Naye akasema, sasa huyo ni kuhani, hebu sikiliza. Huyo ni Eli. Huyo Eli alipomuona Ana analia, alikuwa anagugumia. Biblia inasema kuna kuomba kwa kutokutamkika. Alikuwa anaomba baba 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 baba. Unajua kuna wakati unaweza kukutana na jambo mpaka hadi kuomba unaomba. Sasa akaona yule kuhani alikuwa amekaa kama huku juu, yule Ana anaomba kwa chini kule. Akasema, ewe mwanamke, mbona unaonekana unalewa asubuhi asubuhi? Acha kileo, kitakufikisha pabaya. Anaacha kulewa. Akasema, mtumishi wa Mungu, Pastor Nyundo, sijalewa mimi, ni mwanamke mwenye uchungu. Hata wewe usikute una uchungu. Anasema ni mwanamke mwenye uchungu, ninaomba kwa kuugua, ndio natamani Bwana nifanyie jambo la moyoni mwangu, na wewe Bwana ukufanyie jambo la moyoni mwangu.
Amina.
Lakini huyu kuhani anamwambia huyu mwanamke, mbona umelewa? Hebu ona jamani, unapitia kwenye jaribu zito. Pastor Nyundo anakuambia, mwanangu, mbona unalewa? Mbona kama yaani umeanzaje kulewa wewe mwanangu? Pombe wewe unatumia, umeanza kutumia lini pombe? Alafu wewe unapitia kwenye jaribu zito. Alafu mimi nasema wewe mbona unalewa? Si unaweza kuvunjika moyo kabisa. Lakini huyo huyo mwanamke ambaye aliitwa Hana alivumilia. Hana alifanyaje?
Alivumilia.
Alivumilia. Ona hapo mstari wa 18 anasemaje?
Basi huyo mwanamke akaenda zake,
Basi yule mwanamke akaenda zake akasemaje?
naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Rudia mstari wa 17.
Ndipo Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani,
Ndipo Eli sasa anamjibu, anamwambiaje?
enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Nenda sasa kwa amani. Sasa nenda kwa amani na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Yaani Mungu ajibu haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
Amina.
Anaendelea kusemaje hapo?
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Kuanzia sasa uanze kuona kibali mbele za maadui zako, mbele za watu wote katika jina la Yesu.
Basi huyo mwanamke akaenda zake,
Sasa yule mwanamke akaenda zake.
naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana.
Sasa alipoambiwa haja ya moyo Bwana itende kwake, anasema uso wake ukapambazuka. Ulikuwa wenye matuta, matuta yakasafiri. Na wewe matuta yaliyo kwenye ulimwengu wa roho, yaliyo kwenye moyo, yaliyo kwako yaondoke katika jina. Hey! Nakusubiri wewe.
Wakaondoka asubuhi na mapema,
Sasa angalia ushuhuda uliokuwa, wakaondoka asubuhi na mapema, maana mtumishi wa Bwana Pastor Nyundo amesema neno kwa ajili yako. Ikaweje?
wakasali mbele za Bwana.
Wakasali mbele za Bwana,
Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
wakaondoka wakaenda mpaka nyumbani kwao.
Elkana akamjua mkewe Hana.
Ona mambo yalivyo matamu. Elkana akafanyaje?
Akamjua mkewe Hana,
Elkana akamjua mke wake. Alipomjua mke wake kikatokea kitu gani?
naye Bwana akamkumbuka.
Naye Bwana Mkumbuka Hana.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa.
Ehe, hapo ndio tunapotaka sasa. Akachukua mimba akamzaa Samueli, mtoto wa Bwana aliyetoka mbinguni. Haleluya! Vumilia moyoni mwako, vumilia.
Amina.
Nakupa jina lingine mwanangu, uwe unaitwa Vumilia. Jina lako lingine, hata kama unaitwa Pendo, uwe unaitwa Vumilia. Hata kama unaitwa Sifiwe Ngedebale, uitwe Vumilia. Hata kama unaitwa Maria, uitwe Vumilia. Vumilia kwenye ibada za Jumatano, vumilia kwenye ibada za Ijumaa, vumilia Jumapili kuwahi, vumilia kwa Bwana. Mkamate huyo, mkamate, mkamate, usimwachie. Hey! Sikiliza nikwambie kitu. Najua una kitu nataka useme kwa Bwana. Simama mahali ulipo. Sio mwingine, ni wewe. Mwambie Bwana hicho kitu cha moyoni mwako. Hiyo haja ya moyoni mwako unatamani Mungu akutendee. Hebu mwambie, sema na Bwana. Amen.